Ya kuuliza maswali ya papo kwa papo kwa mwenyekiti na mkurugenzi. Swali langu lipo kwenye sehemu ya A na B. A linamhusu mwenyekiti wa halmashauri na B linamhusu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Monduli. Swali la kwanza, ndugu mwenyekiti, majuzi waziri wa ulinzi wa Jeshi la Wananchi Tanzania alifanya ziara katika wilaya yetu ya Monduli na alikuja kukutana na wananchi wa Monduli. Lakini alipofanya ziara, moja ya changamoto aliyekutana naye katika wilaya yetu ya Monduli ni kuhusiana na pori tengefu la malisho ya mifugo na mafunzo ya kijeshi, ambaye lina changamoto muda mrefu, kwa sababu kuna baadhi ya wakulima ambaye ni wajanja ambaye walitumia ujanja ujanja wakaenda kujipatia miutasari ya kumiliki maeneo kwenye pori tengefu la malisho ya mifugo na maeneo ya mafunzo ya kijeshi, ambaye wananchi wa Monduli walikataa kwamba pori lile litaendelea kubaki kuwa malisho ya mifugo na mafunzo ya kijeshi. Swali langu, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri alifanya ziara hapa na alikubaliana na viongozi wa wilaya Monduli pamoja na wananchi wake, hasa wananchi wa kata ya Sepeko wa vijiji vya Miti Moja na Arkatan, ambaye tegemeo lao pekee ni hilo pori tengefu la jeshi. Kwa nini ndugu mwenyekiti, halmashauri yako isiandae muhtasari au document maalum ya kutumwa wizarani ya makubaliano ya waziri wa ulinzi na viongozi wa halmashauri ya wilaya Monduli, ili makubaliano yale iende kwenye wizara ya ulinzi na ikiwezekana waziri wa ulinzi asaini makubaliano yale tuliyoongea pamoja na Malaigwanani, alafu dokumenti ile ibaki kuwa ulinzi ya kulinda wananchi wanaozunguka eneo lile la pori tengefu la jeshi, ili ibaki kuwa kumbukumbu ambaye mawaziri wengine na halmashauri na wenyeviti wengine watakaopita halmashauri hii waone kwamba kuna makubaliano ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na viongozi wa wilaya Monduli aliyefanya tarehe fulani, na makubaliano ya pori hilo kuwa libaki kuwa malisho ya mifugo na mafunzo ya kijeshi. Si wakati mwafaka sasa ya kutuma dokumenti hiyo kwa waziri wa ulinzi kama halmashauri ya wilaya Monduli? Mkoa wa Arusha na wilaya Monduli kwa ujumla, hasa kwenye kata ya Sepeko, hakuna mvua kabisa, hali ni mbaya. Na mikoa hii ilikuwa ipate mvua kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 12 wa kwanza mpaka sasa hivi tunaenda wa 4, hakuna mvua, hali ni mbaya. Mheshimiwa Mkurugenzi, hali ni mbaya kwa wananchi kwa sababu asilimia 70-90 ya wananchi wa wilaya Monduli wanategemea mifugo, na mifugo hamna malisho, hamna majani.
Twende kwenye swali mheshimiwa, ili mwenyekiti.
Swali langu ni kwa nini? Kwa sababu Wizara ya Kilimo kupitia halmashauri yako walitoa chakula cha bei nafuu ambaye inauzwa 75,000 kwa kilo 100 mpaka ifikie inauzwa 70,000 mpaka ifikie wale wananchi ambaye wananchi walioko mbali na makao makuu ya wilaya ya halmashauri ya wilaya Monduli inafika 80,000. Kwa nini sasa halmashauri yako tusikuombe isiandae maombi maalum ya kwenda kwenye Wizara ya Kilimo? Na tunajua waziri aliyopo kwenye wizara hiyo ni waziri msikivu ndugu Bashe. Kwa nini sasa tusiandae ombi maalum la kuomba Wizara ya Kilimo watuangalie wilaya Monduli kwa jicho la huruma, hasa kwa bei hii ambayo iko juu sana? Ikiwezekana gunia la kilo 100 liuzwe 50,000 badala ya 80,000, 70,000 ambayo bado ni ghali kwa wananchi hawa. Kwa nini tusiandike maombi maalum kwenda kwenye Wizara ya Kilimo?
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakubaliana kwa 100% na Mheshimiwa Kimari kwa sababu jambo hili limekuwa likijirudia mara kwa mara, na jambo hili hata sisi kama waheshimiwa madiwani Ukifata kwenye mikutasari nyingi za miaka ya nyuma ilipita, iko kwenye document, lakini hakuna document official ambayo imewahi kutolewa ikapelekwa serikalini kuonesha muungano huu ukatambuliwa. Sasa na mimi nafikiri sasa ni wakati mwafaka wa baraza hili tulifanye hilo, na watakaotusaidia ni wataalamu wa idara ya ardhi, ndio watakaotusaidia jambo hili, kwa sababu wao ndio wana ueledi wa kutosha, ili watakapoleta, na mimi nimtake tu mkurugenzi, wataalamu hao wakae chini watuandikie ili walete kwenye baraza, baraza lipitie, lijiridhishe, lipitishe, ndio tupeleke kwa waziri wa ulinzi, kwa sababu ni jambo ambalo lishazungumzwa, ili sasa iwe kwenye document. Kwa sababu hata leo ukizungumza na madiwani hao wote hapa, kila mmoja anajua kwamba eneo hilo ni la malisho na mafunzo ya kijeshi. Full stop. Ili swala la fidia halipo kwenye halmashauri ya wilaya ya Monduli. Kwa hiyo ni vyema sasa wataalamu wafike sehemu eneo hilo sasa tuliandike kimaandishi vizuri, na mkurugenzi kwa sababu yupo hapa atataski idara hiyo ya ardhi ikae ije na andiko zuri ambayo itajadiliwa na baraza, na baraza itapitia, na sasa sisi tutapeleka kwenye maeneo. Lakini jambo moja nataka tu niseme kabla mkurugenzi hajajibu, la chakula. Halmashauri ya wilaya Monduli kwenye mkoa wa Arusha ni kati ya zile halmashauri tatu ambazo zinapata chakula, na tulikuwa tunauziwa kwa shilingi 80,000 mpaka 90,000. Hivi tunavyozungumza Arumeru, kama mnafuatilia bunge, hapo majuzi mheshimiwa mbunge wa Arumeru aliuliza hilo swali, kwa nini Arumeru anauziwa shilingi 85,000 na Monduli wanauziwa 70,000? Hakika ni kwamba tuna bahati. Kwa hiyo mimi ningetamani kwamba wote tumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Bashe, kwa siku ile jambo ambayo tulimfuata pale Makuyuni, kwa wale mnayokumbuka, tukamuomba atupunguzie. Na jambo hili nilipeleka tena mara ya pili. Uwezekano wa kupunguza bei chini ya 70,000 haupo. Yaani hata hiyo wala tusihangaike, ni sisi kuwaomba watuongezee chakula, tuhangaike kununua chakula. Hilo yani chakula kipatikane, ipatikane kwa hiyo 70,000 tupate chakula. Lakini nafasi ya kuomba kupunguziwa, wenzetu wameomba hawajapunguziwa. Isipokuwa idadi ya kupeleka kule imepungua. Yaani unaomba kupunguziwa, inapungua idadi ya kwenda kule. Kwa hiyo ni vyema hoja yetu kubwa kupitia baraza hili la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, tumuombe waziri wa kilimo atuongezee, kama alikuwa ametupa tani 9,000, basi angalau kwa nature ya wilaya ya Monduli kama mheshimiwa ulivyosema, sisi tumepata ukame huu mkubwa, na baada ya muda tulitegemea kutakuwa na mvua kiasi fulani, tuongezee ration ile ya chakula ili wananchi wetu wapate chakula. Hiyo ndio jambo ambalo ningewaomba waheshimiwa madiwani wote kwa pamoja tumuombe waziri wa chakula ili atusaidie, kwa sababu hali ya wananchi wetu ni mbaya kwa kifupi. Tusiombe kupunguziwa bei, tuombe tuongezewe ration ya chakula.